Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana, nipo na msemaji wa Fountain Gate Issa Mbuzi ambao amepoteza mchezo wao wa ligi kuu ya NBC katika uwanja wao wa nyumbani wa hapa Tanzanite Kwaraa Manyara. Bwana msemaji, pole sana kwa matokeo.
Ah, shapoa Muksin. Yes. Ni mpira imeshatokea, kwa hiyo hii limeshapita, kwa focus lazima iwe kwenye michezo inayofuata. Unajua ubaya na uzuri wa football, dakika 90 zikishamalizika kunakuwa hakuna huruma, hakuna visingizio, hakuna kamwambie nani, ni kuinua vichwa juu, kusonga mbele, kuona ni nini hasa ambacho unakwenda kukifanya kwenye mechi inayokuja. Of course ni siku mbaya leo kwetu sisi kama timu, siku mbaya leo kwa mashabiki na watu wa Manyara. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wameshuhudia timu yao ikicheza hapa na ikipoteza. Haijawahi kutokea kwenye mechi zote ambazo tumecheza. Kwa hiyo nafahamu imewa disappoint kidogo, imewaumiza, hawakutarajia kwa sababu walitegemea kuona furaha siku zote, lakini sivyo bahati. Leo tumeangukia pua, lazima tukubali, mpira upo hivyo. Kinachofuata lazima tufocus kuhakikisha basi hiki ambacho kimetokea leo hakijirudii tena kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Lazima turudi kwenye dhana ile ya kwamba mtu akija hapa basi hawezi kutoka salama.
Kwa moja kwa nyingine, kadi nyekundu kuna namna iliwadhoofisha.
Yeah, hiyo ni lazima kwa sababu kanuni ni wachezaji 11 11. Kwa hiyo ikitokea timu moja imecheza pungufu, kwa hiyo nguvu inakuwa ni tofauti. Yaani ni sawa sawa wewe unakimbia na gongo alafu mwenzako anakimbia na miguu yote ikiwa mizima. Kwa hiyo lazima wewe ambao unatumia na gongo utatumia nguvu ya ziada. Na isivyo bahati pia kadi imetoka mapema kipindi cha kwanza kabisa. Ilikuwa ni ngumu afu tumepata kadi, wao wakapata bao la pili. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo kurudi kwenye shape yetu. Ilituia vigumu kidogo kuona kurudi kwenye ile aina ya mchezo ambao tumecheza, lakini baada ya mapumziko kurudi kipindi cha pili nadhani mpira ulibadilika, watu waliona master plan. Mohamed Omar Muya alifanya kazi yake, alijaribu kurekebisha baadhi ya maeneo, lakini kama haipo haipo tu, unaweza kufanya shughuli zote ambazo unahisi zinaweza zikakusaidia, lakini usiweze kusaidika. Hapo sasa ndo unakujaga ule msemo wa Waswahili kwamba siku ya kufa nyani miti huteleza. Kwa hiyo hilo limeshatokea, sisi tumeshateleza, kwa lazima tuinuke, mapambano yanaendelea. Mpira wa miguu ni vita Muksini ya.
Msemaji, wakati mnapoteza dhidi ya Mnyama kuna wachezaji walikuwa hawakuwa bado hawaingia kwenye mfumo wa swala usajili na nini, na katika mechi ambazo zimesalia ni zidi pia ya Yanga raundi hii ya kwanza. Ni miongoni mwa mechi ambayo pia wana Fountain Gate wanaisubiri kuona, unajua ni kuna testi fulani hivi ya performance ya wachezaji inaonekana kwenu kwa sababu ni miongoni mwa mechi pia ya ligi, lakini kuna utofauti wa kucheza mechi kubwa na mechi ambayo daraja la kati.
Of course utofauti upo, hata namna ambavyo una approach mchezo unakuwa ni tofauti, namna ambavyo tuta approach dhidi na Yanga tofauti na ambavyo tuli approach dhidi ya Pamba. Unajua kuna ugumu fulani kucheza na timu ambayo haina cha kupoteza. Unajua Pamba walikuja leo wakiwa hawana cha kupoteza. Kwa sababu hawakuwahi kuonja ladha ya ushindi. Kwa hiyo walikuja do or die. Alafu ni bahati nzuri kwao, niwapongeze, wamefanya vizuri, wamepambana sana. Naamini hata wakienda kulala leo watalala wakiwa hoi. Mchezo unaofuata of course utakuwa ni dhidi ya Yanga Muhsin, Dar es Salaam. Bodi ya ligi walitoa taarifa kwamba utapangiwa tarehe nyingine tofauti na tarehe ambayo ilipangwa. Kwa hiyo tunachoshukuru pia hapa katikati kuna international break. Kwa hiyo kwenye hiyo international break nafikiri itatusaidia sisi kujiandaa vizuri, kurejesha kila ambacho tumekipoteza, nguvu ambayo tumepoteza. Ni jambo baya sana Muksini kucheza mechi tatu afu unapata alama moja. Ni jambo baya sana kwenye mpira. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kuelekea kwenye mchezo na Yanga lazima tupate matokeo ya utofauti. Sitaki kuanza kuzungumzia leo kwa sababu kuna muda mrefu hapa katikati kuelekea kwenye huo mchezo. Uzuri tunacheza Dar es Salaam na wewe ni mtu wa Dar, Mungu akijalia uzima tunaweza tukakutana Dar na tutazungumza sasa vizuri kuelekea kwenye huo mchezo mara baada ya international break na namna ambavyo mwalimu atakuwa amekiandaa kikosi.
Zungumza na Fountain Gate sasa.
Yes, pole kwa mashabiki wa Fountain Gate, pole kwa wakazi wa Manyara na Babati.